Umuhimu wa huyo baba kuwepo. Huyo baba huyo kifuani pako hapo angitulungila itolo panganyangapo na pawikolelelo. Unamshikilia, unamshikilia, unampiga mgongoni pale, unafanya afu kitu kinaenda, unasema uumbaji ndani ndani, kitu kinaenda, unasema uumbaji, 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 uumbaji. Unamsifu mwanaume na mwanamke naye na mwanaume naye hivyo hivyo. Yaani huyu anasema pole, huyu anasema pole, huyu anasema pole, huyu anasema pole, huyu anasema asante, huyu anasema asante. Hawa watu wameshakuwa mwili mmoja, yaani wako katika umoja katika yale mambo anayoyafanya. Lakini nini tatizo lako? Wewe unaona kwamba eti ukikosana na mume wako, wewe unachokifanya unasema simpi. Humpi nini? Eti simpi. Kwa usipompa anaenda nje. Eti simpi. Kwa usipompa, siku utakayotaka anatakiwa na yeye akae kimya. Akae kimya na yeye. Tena ninyi ndio wabovu kweli, ninyi mkianza kujisikia yani na kuna sisi tunajikaza kidogo. Nini? Yaani nini? Nasikia kama vitu kama vina nani, vitu vimefanya nini vitu? Semaga tu nyege imenishika nataka kitu. Unasikia vitu gani? Unashindwa kumwambia mume wako kwamba nyege imenishika mimi sasa hivi nataka. Mpaka ufuge fuge ufuge fuge. Eh? Kili ni mkoje nini? Tena mahali ambapo wewe unaona umeshikwa ndio kunakuletea shida kubwa, ndio unamwambia mume wako nishikage kwenye maziwa, unishikage na huku. Ndio yani ndio mambo yale yanaenda, ndio mambo yanaenda. Ndio mambo yanaenda yale wewe. Ukiona mwanaume anataka kwanza aguse guse kibano chake, yani akiguse guse, anakishika shika, anakishika shika. Tena mwanaume anapokuwa anashika uchi wa mwanamke, hisia zake ni kali sana kuliko akimshika sehemu yoyote ile. Yaani akimshika hivi kidole chake kile, akikugusa kidogo hivi, yeye anapata hisia kali. Yeye hisia kali. Na wewe unapoona huyo huku anakushika huku, na wewe unapeleka mkono wako unaenda kushika kwenye nini? Uumbaji. Na wewe unashika uumbaji, unafanya hivi. Unasema uumbaji, unasema uumbaji, unasema uumbaji. Unashika. Yaani unapozidi kushika, ile kitu inazidi kukaza, inazidi kukaza, inazidi kukaza. Ile kitu inapozidi kukaza, unaanza unatanua mguu wako mmoja unaenda huko, unasema uumbaji. Yaani ghafla unakuta kitu yani cha moto hicho kinapoingia ndani, unasema Yesu, unasema tulia, sio Yesu, ni mimi hapa, ni mimi hapa. Hapa sio malaika, ni mimi. Kitu kinaenda, sio mwanaume wewe. Yaani kabisa unaona tamu, lakini humwambii kwamba tamu. Unamaanisha nini? Unamaanisha nini?